Ni nini siri ya TID kuwa nyuma ya kila anachokifanya LADY JAYDEE?
Let me correct you, Mr. Mtangazaji, sio nyuma.
Okay.
Ananiitaga, ananipaga kazi because ananiamini. Ukisema nyuma, it's like labda mimi ndo the planner. No, everything happens with the LADY JAYDEE, she's the one who's behind it.
Yeah.
Mimi nafikiria LADY JAYDEE ni mwandishi mzuri wa nyimbo.
Ndio.
Ukiangalia hizi Kili Awards zimepita nyingi sana, kama una memory. Wewe mara ya mwisho umezaliwa mwaka gani?
Kiukweli
Na tuache basi sasa, mtangazaji anaulizwa maswali yeye haiwezekani.
mi mwenyewe ni kigogo.
Lakini I'm telling you, kuna zile awards ambazo zilikuwa awards za kweli kabisa. LADY JAYDEE alichukua awards zaidi ya 5 kwa ajili ya utunzi.
Yeah.
And she's a feminist. She talks about the agendas of daily lives na anawagusa akina mama. Ndio maana siku hizi tulienda tukafanya concert ya Suluhu concert.
Solo concert, yes.
Suluhu concert was about Mama, Madam President.
Yeah.
Yeah, Madam President anajua kabisa kwamba LADY JAYDEE amesukuma vipi gurudumu.
Okay, sure. Mahusiano, uwana, ushikaji, ukaka na dada, ni kitu gani kinaipa nguvu hiyo sana kwa TID na LADY JAYDEE? Na ndio maana mara zote TID anapokuwa na jambo ama LADY JAYDEE anapokuwa na jambo, ni mara chache sana kumkosa mmoja kati yao.
Ni dada yangu. Mimi na yeye tumefanya vitu vingi sana. She really trusts in my ability, my talent. Kama vitu ulivyoona hapo, she called me like 2 weeks ago. Akaniambia, "TID, nataka unifanyie kazi yangu." And she's always pay me good.
No, okay.
Alafu huwezi amini, when you have LADY JAYDEE with her super talent, ukiweka na TID, the collab itself is a major event. Leo tu hatujataka kualika watu wengi sana because these are very expensive carpets. Wakija hapa wakina nani watachafua. We don't like that.
Okay.
Yeah, but she's my sister, but she's more than a sister.
Okay.
She's my blood. She understands me more than any other woman in this life.
Okay.
Mimi nikipata respect ya LADY JAYDEE peke yake, naamini wanawake wengi watanipenda na wananipenda because she respects me, she gives me energy.
Okay, sawa. Tuzungumzie mambo matano. Mimi wewe ni baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kuisikiliza na kutazama video yake. Neno la TID ni lipi kwenye mambo matano ya LADY JAYDEE?
Kama alivyosema pale ndugu yangu Oscar, hao ni watu wa kuwasikiliza sana kwa sababu wenyewe hawasikilizi tu, kazi yao ni kufanya analysis. Hata wewe mwenyewe una producer wako wewe. Yeah, so when you bring the content and you have these guys with a very sensitive mind wanakuambia kwamba tumesikiliza hii nyimbo before imetoka na tumeikubali. As I said earlier, watu walijua mambo matano. JD atazungumzia climate change, atazungumzia kuna vitu gani sasa hivi atazungumzia bandari. But no, we caught you guys by surprise and tumewashtukiza. Mambo matano means ukisikiliza before she's coming to the chorus, she's kind of mentioning it up to the climax, ndo inakuwa jambo la tano, lakini anaanza. Unajua uandishi kama huo ni mgumu sana kupata sasa hivi. Wasanii wengi wanaandikiwa na watu wanaoandikia saa ingine nyimbo watu wanafanya usiku, dakika hiyo hiyo nyimbo inaisha, inatoka, afu baada ya wiki nyingine mtu anatoa nyimbo, yani akiona huyu ametoa. This is not a competition of somebody releasing more songs. It's a competition to raise bar to our music content. Tanzania tumeheshimika Afrika Mashariki na Afrika nzima because tulikuwa na sound yetu. Sound yetu ndio imetufanya Kiswahili kimekuwa lugha bora kwa sababu ya kina LADY JAYDEE, kina Matonya, kina Feroz.
Chameleone naye anaimba Kiswahili sana kwa sababu anajua what's the market is. So lazima tuwe wazalendo. You know what I'm saying?
Yes, I understand.
Ukitaka nijibu hilo swala kwa kina naweza nikachukua muda mwingi sana, lakini nataka nikupe vigezo kwa nini nasema Lady G she's special. Kwanza, she creates her own songs. She sings them. She sings them with a band. She's a strong woman. She's a feminist. She's been through a lot. Kwa hiyo wasanii ambao nataka niwafananishe, sio wamepata experience gani ambayo ni ngumu, inaweza kufika miaka 20. Siwezi kumtaja mtu hapa labda kwa sababu nataka nimtaje, kwa sababu nyinyi mnawapenda watu. Wewe unampenda Gigy Money? Wewe unampenda Rudiva? Kameramani mwenyewe anampenda Zuchu huyo. But let's see how long have they sustained themselves into music industry? 5 years, 10 years, 20? Let them reach 20 years. I'll be able to answer your questions, Mr. Watangazaji. I'm sweating. Oh my God, I'm sweating. Oh my God, bye.